Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Jumamosi, juma la 13, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza latoka kitabu cha Mwanzo sura ya 27 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 15 hadi ya 29. Na somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 17. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wanafunzi wake Yohane walimwendea Yesu wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga hali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu ndugu zangu wapendwa, tutafakari Injili ya siku ya leo inayotufanya tujiulize, kwa nini Yesu hakufundisha wanafunzi wake kufunga mara kwa mara? Mbona Mafarisayo walikuwa wanajua sheria zote lakini walimkosa Mungu? Ni kwa nini Mafarisayo walikemewa sana na Yesu kuliko mataifa mengine au vikundi vingine? Wazo kuu la leo, tutatafakari kufanya mabadiliko ya kweli ya moyo. Hiki ni kipindi ambacho huduma ya Yesu inazidi kujulikana. Ametoa msamaha wa dhambi, amemwita Mathayo na sasa anakula na watoza ushuru na wenye dhambi. Ndipo wanafunzi wa Yohane wanapokuja kuuliza kuhusu kufunga. Wanafunzi wa Yohane Mbatizaji walimjia Yesu na kumuuliza kwa nini wanafunzi wao hawafungi kama wao na Mafarisayo? Yesu aliwajibu kwa kutumia mifano mitatu. Kwa mfano wa bwana harusi, vazi jipya, kiraka kipya, divai mpya na viriba vipya. Ndiyo kusema kwamba Yesu hataki tuige dini, anataka tuwe watu wapya kabisa kwa moyo, tabia na utakatifu. Divai mpya ni ishara ya Roho na neema ya Mungu. Viriba vya zamani ni miundo ya dini isiyo na uhai. Viriba vipya ni moyo na maisha yaliyofanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Mafarisayo walikuwa ni watu waliotengwa, waliotakasika, kundi lililosisitiza kufuata sheria kwa ukali, sheria ya Musa na mila. Walisimama kama watetezi wa dini ya Kiyahudi dhidi ya mataifa ya kipagani. Yesu anawakemea kwa sababu walijua kweli lakini hawakuishi kweli hiyo. Walizuia wengine kumkaribia Mungu. Yesu alipokuwa duniani alifundisha kati ya Wayahudi, watu wa agano na Mungu wa Israeli. Mafundisho yake yalikuwa ni marekebisho na utimilifu wa dini ya Kiyahudi. Wanafunzi wa Yohane walikuwa na mtazamo wa kufunga kama njia ya utakatifu sawa na Mafarisayo. Hivyo Yesu alitumia mifano kuelezea tofauti kubwa kati ya huduma yake ya Agano Jipya na mfumo wa dini ya kale ya Agano la Kale. Mataifa hayakusemwa sana kwa sababu hawakuwa na agano wala sheria. Yesu anatukumbusha kwa maneno yake kuwa sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Je, dini ninayoifuata inanibadilisha au inanibebesha mizigo? Katika aya ya 15 ya Injili hii, Yesu anawaambia, je, watu waweza kuomboleza wakati bwana harusi yuko pamoja nao? Yesu ni bwana harusi, picha ya agano la ndoa kati ya Mungu na watu wake. Maisha ya Mkristo si tu mateso, bali pia furaha ya kuwa na Kristo. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa furaha na wakati wa huzuni, kama ilivyoonyeshwa katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya 1. Tunahitaji hekima kutambua nyakati. Kwa mfano, wakati wa kupumzika, wakati wa kufanya kazi, wakati wa kufunga na wakati wa kusali. Yesu hakuwakemea Mafarisayo kwa sababu ni Wayahudi, bali aliwakemea kwa sababu waligeuza dini kuwa mizigo. Walishindwa kuonyesha huruma ya Mungu kwa watu wa kawaida. Yesu anatuita tuwe viriba vipya, watu wa moyo mpya na si watu wa sura ya dini tu. Je, dini yako inakufanya kuwa karibu na Mungu? Yesu anatukumbusha kuwa mafanikio ya kiroho hayatokani tu na ibada za nje, bali kuwa na uhusiano wa kweli na Mungu. Watu wengi huiga ibada na mienendo bila kuelewa kiini chake. Tunapoishi maisha ya kinafiki ni sawa na kushona kiraka kipya kwenye vazi kuukuu, mwishowe likachanika. Usifunge kwa sababu wengine wanafunga. Funga kwa sababu ya shauku ya kukua kiroho, ishara ya toba na huzuni. Kusamehe waliotuumiza, omba msamaha na jifunze kwa upya kupokea fundisho la neema ya Mungu. Dini ya kweli ni maisha ya ndani yanayoleta matunda ya kusamehe, kuvumilia, kuwa waaminifu, kuwa waadilifu. Kama mtu anayepata neema ya pekee ya kusamehe dhambi anapaswa kushangilia. Je, una moyo mpya wewe au viriba vya zamani? Vivyo hivyo, tunaweza vipi kuishi maisha mapya ya kiroho tukishikilia tabia za kiroho? Ni kama mfano wa mtu aliyeongoka lakini hakubadilika. Aliendelea na ulevi na chuki na majivuno. Alipoulizwa kwa nini, alisema Yesu amenisamehe, sihitaji kubadilika. Je, huo ni wokovu wa kweli? Tunajifunza nini katika injili hii? Injili ya siku ya leo inatukumbusha uhusiano na Kristo unabadili maisha ya kidini. Yesu anajilinganisha na bwana harusi kuonyesha kuwa naye ni wakati wa shangwe na si wa maombolezo. Uhusiano wetu wa kiroho una uhusiano wa karibu na Kristo na si sheria za nje tu. Inahitaji moyo mpya ulio tayari ili kubadilishwa na Mungu. Pia Injili ya leo inatukumbusha kuwa wa kweli katika Kristo kunahitaji moyo mpya. Mfano wa divai unatuhimiza kuwa mafundisho ya Injili hayawezi kuingia katika mioyo migumu iliyoshikilia desturi za kale bila kuleta mgongano na Ukristo. Si tu sheria, ni uhusiano hai na Kristo. Mafundisho ya Kristo ni mapya, yenye uhai na yanahitaji mioyo iliyofunguliwa. Agano Jipya linakuja na uhai mpya, kubeba mfumo mpya wa kiroho, kuvaa utu mpya kwa moyo, fikra na matendo. Kumbe tunapomkaribia Yesu tunakutana na furaha ya kweli, tunabadilishwa kwa ndani na kuachana na viriba vya zamani.
Mafundisho ya katekesi ya Kanisa Katoliki yanatueleza kwamba katika liturujia waamini wanaalikwa kushiriki furaha ya kuwa na Bwana harusi ambaye ni Kristo, hasa katika ibada ya Ekaristi Takatifu tukiwa na mioyo safi, viriba vipya, ili kupokea neema ya divai mpya ya wokovu. Leo ninaomba tujichunguze, tutenge walau muda mchache, tujiulize na kuandika ibada yoyote ninayoifanya, labda ni kufunga, kusali au kuhudhuria misa. Kisha andika kama ibada hiyo inakubadilisha kwa ndani au ni mazoea tu. Kisha tutagundua kwa pamoja kwa nini Yesu alisema kuwa hata kufunga inawezekana kuwa bure. Kama haibadilishi mioyo yetu, kisichobadilika hupotea. Ndugu wapendwa, Yesu anataka kuwa viriba vipya. Tusiishi katika huzuni. Hatuwezi kuwa na neema ya Kristo tukiwa na maisha ya kale. Lazima tuvue tabia za kale kama vile chuki, ulevi, unafiki, roho ya mashindano na mengineyo ili kuvaa utu mpya. Baraka mpya, tufunge, tusali na tuhudhurie ibada mbalimbali pamoja na misa. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Damian Domitian wa shirika la misionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!